Sheikh Abubakar kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man bata aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi yamliku quta yawmihi laqad hizat lahu dunya bihadafiriha.
Allah.
Yeyote Mtume Muhammad anasema amelala katika sehemu ambayo yeye yupo amani, hana hofu, na chakula anakula siku ile, na hana ugonjwa ambaye afya ambaye hana ugonjwa ambaye inamsumbua, hawezi kutembea, hawezi kutaja Mungu.
Mm.
Maana kila mmoja lazima ana maradhi, lakini maradhi ambayo kumzuia mtu hawezi kufanya ibada, hawezi kuongea, hana ugonjwa hii ambayo kubwa, na ana amani, analala nyumba yake, anaweka kichwa, analala, wala haogopi kitu chochote, na ana chakula anakula leo usiku.
Mm. Mm. Mm.
Mtume kamita huyu mtu ni mfalme, amiliki dunia.
Allahu akbar.
Tanzania, ndugu zangu Muislamu ambaye sio Muislamu Tanzania, tulinde amani wa nchi yetu.
Sawa sawa.
Amani ni neema. Sipoteza amani hii, huu kurudi kwake ni ngumu. Tuchukueni mfano nchi ambayo ilikuwa ya amani, wanaishi nzuri watu, leo wanauana, wanataka amani arudi, hawezi kurudi.
Hawezi kurudi.
Tulinde amani nchi yetu. Na kila mara Sheikh Abubakar anasema Tanzania itabaki.
Mm.
Maksudi hivi tutaondoka sisi na wazee maasi, Tanzania imeondoka, Tanzania inabaki.
Yeah, kabisa. Yeah.
Sasa kila mmoja aangalie maslaha ya nchi, atangulize kuliko maslaha binafsi na maslaha ya chama chake. Na Allah atangulize kila mmoja kitu ametanguliza, kama amefanya wema. Kadhalika Sheikh Abubakar maneno, unakumbuka mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrehemu, alikuwa neno anarudia rudia sana, sema binadamu ni hadithi, iwe hadithi nzuri baada wewe kufa.
Mm. Mm.
Hii Sheikh Ali Hassan Mwinyi ni sheikh anajua dini, akachukua katika aya Ibrahim alayhi salam ni baba wa anbiya, alikuwa anaomba Mungu asema waj'al li lisana sidqin fil akhirin, e Mungu mjalie watu wanakuja baada yangu mimi anitaje wema.
Mm.
Maana Wayahudi pamoja sisi tunaamini Muislamu wamepotea, wanadai wao wamefuata njia ya Ibrahim.
Mm.
Wakristo kwa mujibu sisi dini yetu imani yetu tunaona wao wamepotea, wanadai wao wanafuata njia ya Ibrahim. Abu Jahal na Abu Lahab tunaamini hao mushrikina kabisa, walikuwa wanaamini wao wanafuata njia ya Ibrahim. Imani ya Qur'ani amekuja katika aya moja amemkadhibisha wote, makana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima makana mushrikin.
Mm.
Ibrahim alikuwa sio Myahudi wala sio Mkristo wala sio mushrikina wa Arabu hao, bal alikuwa Muislamu ameshika tauhidi. Sasa hii nasaha wangu kwamba Allah Taala yajalna mastami'una qawla fattabi'una ahsana wa yaghfir lana wa lakum walidina walid walidina warhamhum kama rabbuna sighara.
Mm.
اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد، أن تحفظ هذه البلاد تنزانيا ورئيس تنزانيا يا رب العالمين، وخذ بناصيتها لما تحب وترضاه.
Mm. آمين.
اللهم اجعلها بطانة صالحة، اجعل لها بطانة صالحة ترشدها إلى الخير يا رب العالمين، وأبعد عنها البطانة الطالحة.
آمين. آمين.
ربنا اجعلنا مفتاحا للخير مغلاقا للشر، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
آمين. الحمد لله.